Ni Februari 9 ya mwaka 2018, tunakutana tena asubuhi ya leo katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutakuwa na magazeti matatu kama ilivyo ada. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, tutakuwa na gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Studioni nitakuwa naye Deogratias Kamagi. Yeye peke yake atatuletea uchambuzi wa magazeti yetu yote matatu. Deogratias, karibu.
Asante sana Aurea.
Naomba umjuze mpenzi mtazamaji kipi kilichopo katika gazeti la Mwananchi.
Habari kubwa ni kuhusiana na msiba ambao umetokea siku ya jana, kifo cha mwanasiasa maarufu sana Bwana Tambwe Hiza ambaye kabla ya kukutwa na mauti alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini marehemu Hiza alipitia katika vyama mbalimbali vya siasa ikiwepo Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF, lakini pia NCCR Mageuzi. Sasa habari nyingine ni kuhusiana na maduka ya kubadilisha fedha zaidi ya 100. Maduka zaidi ya 100 ya kubadilisha fedha yamefungwa. Sasa kupata undani wa habari hii Mwananchi imekuandikia kwa kina, lakini pia tumekuletea mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mdogo wa nafasi ya ubunge katika majimbo ya Siha pamoja na jimbo la Kinondoni. Sasa gazeti la Mwananchi limekuletea kwa kina habari hizi. Kupata undani wake pamoja na habari nyingine kemkem, jipatie nakala ya gazeti hilo. Katika gazeti la The Citizen tumekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Imesema hali ya benki za kibiashara nchini ipo imara na inaendelea kuimarika siku hadi siku. Habari nyingine ni kuhusiana na watumiaji wa dawa za kulevya. Sasa wameanza kutumia dawa za hospitalini. Hii ni kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yao ya kawaida kwa kutumia matibabu yanayotolewa katika hospitali. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo gazeti la The Citizen limekuletea kwa kina zaidi ni kuhusiana na kwamba nchi za Afrika Mashariki ikiwepo Tanzania zimeonekana kuongoza katika swala zima la ukuaji wa uchumi. Sasa haya ni masuala muhimu kwa mustakabali wa taifa letu, ambapo ndugu mtazamaji na mpenzi wa magazeti ya kampuni ya Mwananchi Communications Limited unapaswa kuyasoma siku ya leo mapema.
Deogratias, tumeangalia katika upande wa siasa na biashara, na vipi katika upande wa michezo? Gazeti la Mwanaspoti leo lina kitu gani?
Ni kweli kabisa Aurea, katika upande wa michezo gazeti la Mwanaspoti siku ya leo Ijumaa limekuletea habari kubwa nyingi na nzuri kwa wapenzi wa upande wa michezo. Habari kubwa ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African, huyu ni Chirwa pamoja na Ibrahim Ajibu wamepewa kazi ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Sasa ni kazi gani hii? Ni vizuri sana wakapata gazeti lako. Lakini pia kocha wa Simba huyu Mfaransa ametangaza mechi 7 ambazo zitaipa Simba ubingwa. Lakini pia kimataifa, kwa upande wa michezo, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Brazil Ronaldo de Lima ameonekana kumfagilia na kumtengenezea njia mshambuliaji maarufu pia wa nchi ya Brazil, huyu ni Neymar. Kupata ndani ya habari hii na nyingine kemkem ambazo magazeti yetu matatu yamekuletea, The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti, jipatie nakala ya magazeti hayo siku ya leo mapema.
Asante sana Deogratias.
Asante sana Aurea.
Mpenzi mtazamaji, habari za michezo zinakamilisha uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata undani wa habari hizo ulizozisikia na ambazo hujazisikia, jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na Mwanaspoti ili uweze kuzisoma habari hizo kwa undani zaidi. Lakini mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia zitaendelea kukupa habari kemkem kila zinapojiri ndani na nje ya nchi. Na tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupatia mwendelezo wa habari nyingi kutoka MCL Digital. Lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.